Habari ambao wameweza kujiunga na sisi hapa leo hii kwenye tukio maalum la uzinduzi rasmi wa tawi la Simba VIP A. Na kama ambavyo ametangulia kuzungumza msemaji wa tawi hili, ni kwamba lengo kuu la kuhakikisha kwamba leo hii tuko hapa ni mambo mawili: la kutambulisha tawi letu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunazindua pia na sisi jezi hizi za msimu, jezi bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania na pengine jezi bora kwa msimu huu wote Afrika nzima. Na tunawashukuru pia ambao wamefika hapa pamoja nasi. Tunaona kuna baadhi ya wanachama wa matawi mengine tuliwaalika pia, tunawashukuru sana, tunatambua uwepo wenu. Lakini pia tunawashukuru waliokuwa wanatuburudisha kabla hatujafika hapa. Mheshimiwa msemaji hapa amesema why Serena na why Simba VIP A. Simba VIP A kwanza kabisa ilipoanza, mwenyekiti anatambua hapa, ilipoanza haikuanza kirahisi hivi. Tulikuwa katika kila mechi, hizi sura hapa unaziona hapa na wengine wako hapo chini, kila mechi ambayo inachezwa, hata ile ya Dar City mnakumbuka, hakuna ambayo wameacha kuhudhuria hapa Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa, kama ni uwanja wa Chamazi, Uhuru, mechi zote wanahudhuria. Lakini pia mechi za mikoani huwa tunahudhuria. Sasa tukajiuliza, sisi kama familia ambayo tunakutana kwenye mpira, tunaipenda sana Simba yetu, tutaunganishwa na kitu gani? Na kila mechi tunakutana katika eneo lile la VIP A. Kwa hiyo tukakubaliana na tukakaa tukaamua kwamba sasa ni rasmi tuwe na tawi litakalotambulika ndani ya club ambalo litakuwa linaitwa Simba VIP A. Na mabango yapo, kuna logo rasmi ziko pale ambazo zinatambulika rasmi. Na kwa kuwaeleza tu wanahabari na wanasimba walioko nje ya eneo hili ni kwamba tawi hili linatambulika kuanzia uongozi wa juu kabisa. Lakini kingine cha muhimu zaidi ni kwamba mwenyekiti hapa atatupitisha kwenye madhumuni tulionayo kwa msimu huu na kuendelea, kwamba tuna taratibu kadhaa tumeziweka ambazo tungependa kuwahusisha na wale ambao wako nje ya VIP A. Kwa hiyo mimi jukumu langu lilikuwa ni kuwakaribisha rasmi eneo hili, na tayari mkutano uko umefunguliwa. Mimi kwa hapa niishie kwanza, kutakuwa na mengine tutaendelea kuzungumza, lakini nimkaribishe rasmi sasa mwenyekiti wangu aweze kuzungumza na nyinyi. Karibu.
Kwanza asante, nashukuru sana, lakini kwa maneno ya kiungwana kabisa nitumie fursa hii adhimu kuwakaribisha ninyi ndugu waandishi wa habari. Karibuni sana, tunawategemea sana, tunaamini mambo mengi sana yanakwenda yanafana kupitia ninyi. Kwa hiyo tunawaheshimu na tunawakaribisha sana, na hongereni kwa kazi ambazo mnazifanya. La pili, niwakaribishe wageni waalikwa, ndugu zetu na wale waliokuja kuwakilisha kwenye matawi. Tumealika matawi, lakini pia wawakilishi wa matawi wamefika. VIP A tupo kwenye kujipima kwa ukubwa wa VIP A, na ninyi mtakuwa mashuhuda kabisa katika hilo. Kabla sijaenda mbali sana, ni kwamba leo tuna mambo makubwa matatu. Tunasema tatu kubwa, tatu mtakatifu. Tatu kubwa, tatu mtakatifu. Katika haya matatu ndio kuna malengo, dhamira na dira ya VIP A. Jambo la kwanza tuliokuwa nalo sisi ni kuitetea na kuilinda kwa hali na mali brand kubwa ya timu yetu Simba Sports na kuwalinda viongozi. Hilo ndio jambo la kwanza na nia ya VIP A.
Jambo la pili ni kurudisha uzalendo, tena uzalendo wa kweli kwa wanachama na wapenzi dhidi ya klabu yetu pendwa ya Simba. Nia na dhamira yetu hiyo. Jambo la tatu ni kudumisha umoja na ushirikiano baina ya wanachama, mashabiki, viongozi wa klabu yetu pendwa ya Simba Sports. Hayo ndio matatu, tatu kubwa, tatu mtakatifu. Kwa hiyo nikirudi kwenye jambo letu la kwanza lile, kuitetea na kuilinda brandi ya Simba kwa hali na mali. Sisi kama VAPA tumejipanga vilivyo. Tunatambulika, tunafahamika kimipango na kimkakati. Sasa kutambulika kwetu na kufahamika kwetu kunasaidia nini? Wanasema hivi, kabla Simba haijakufanyia kitu, wewe umeifanyia kitu gani? Kwa sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba ni watu pekee, tunajua watu wengi wanafanya, lakini sisi VAPA kazi yetu kubwa kabisa ni kuilinda brand ya Simba na kulinda maslahi ya Simba na kulinda viongozi wasichafuke, wasichafuliwe kwa propaganda ya aina yoyote ile kupitia peji zetu. Sisi tunafahamiana vizuri. Na jambo la pili, kama nilivyosema, kurudisha uzalendo. Uzalendo unakuwa ni kitu fulani ambacho kama moyo wa kitu ambacho kinafanyika. Maana yake yeyote mwenye dhamira ya kweli hawezi kushindwa wala hawezi kukata tamaa. Kwa hiyo kwenye uzalendo ndo kuna kila kitu. Wanasema kibaya cha mwenzako cha kwako kinakuwa kizuri tu. Kwa hiyo watu wakishakuwa na uzalendo wa kweli kabisa, yani hauwezi akaingia mkenge kwenye kuisema klabu yake. Kwa hiyo tuko kwenye kuhuisha huo uzalendo kwamba kila mmoja akumbuke ana jukumu la yeye kuwa mzalendo wa club, kuwa mzalendo na maslahi mapana ya club. Ukishakuwa mzalendo, kuna propaganda nyingi huwa zinavumishwa, lakini ukiwa mzalendo unarudi nyuma kwenye uzalendo wako, halafu unaangalia kipi sahihi. Tunafahamiana vizuri eh? Jambo la mwisho kabisa nimesema ni kudumisha umoja na ushirikiano baina ya wanachama, mashabiki na viongozi. Hivi ni vitu ambavyo si klabu peke yake ina jukumu hilo. Klabu pia yenyewe inatoa hayo majukumu kwa matawi kuhakikisha kwamba wanachama, wapenzi wa soka wanakuwa na hiyo dira na dhamira hiyo ya kuhakikisha kwamba viongozi wanakaa pamoja, wanaelewana, wanapendana, na mtu akitaka kuingiza chokochoko, sisi tunachukua sasa hiyo idara ya kuhakikisha kwamba chokochoko hizi hazikubaliki. Katika matatu haya mtakatifu tunaomba na dua kabisa kwamba Simba mwaka huu katika msimu huu kwamba kila ikiingia uwanjani, yani goli ndogo ndio hizo tatu, goli ndogo ndio hizo tatu. Yani Simba ikishinda moja, mbili, kila mmoja mwana Simba anakuwaga hayuko na furaha hata ukimtizama hivi. Kwa hiyo sisi tunaomba dua hiyo na mwendo ndio utakuwa huo huo, ni tatu mtakatifu, tatu kubwa kuliko. Katika kuyasema haya machache, na hakika nimeyasema mengi sana, na kama nitakuwa nimesahau basi viongozi watanikumbusha hapa. Sisi katika kuyaendea haya mambo tuna watu ambao kidogo wanaonesha misuli na nguvu zao. Wa kwanza kabisa ni mshukuru kwa nafasi ya kipekee kabisa Kami Maria Logistic, au sio bwana? Huyu bwana ni mwanachama, yani mwana VAPA. Gabs Media ni mwanachama, mwana VAPA. Alafu kuna Safaya Counter Hotel ni mwanachama na ndio mwasibu mwenzake, si ndio bwana? Yes. Alafu kuna Dr. Toyota, ingawa yuko upande wa pili lakini pia amefanikisha mawili matatu katika haya. Alafu kuna Royal Petbolt, huyu bwana pia ni mwanachama. Sema kidogo Alhaji kukaa mbele hapa anakuwa anaogopa. Lakini pia mwanachama hai ni Tosh Cargo, Tosh Logistic. Mabwana pia wanasaidia saidia. Yuko China boss kazi, lakini heshima hizi na sifa hizi, maua haya tunampa huko walipo. Wamefanikisha mawili matatu katika kuyaendea haya. Tunakusudia kufanya mengi makubwa na tunakusudia tutawaita na tutawaambia tunakusudia kufanya nini baada ya Simba Day kama VAPA. Na kuna uwezekano msimu ujao tukawa tunaunganisha katika tuliyosema kwenye hizi dhamira zetu, ukatukuta tuko Denmark. Inawezekana, sio mambo ya kusema sema, ni mipango tumeiweka na imenyooka. Sisi hatuna mambo ya kwenda mbele na kurudi, sisi tunanyoosha vitu, umeona.
Kwa sababu ukitaka kujua kama VIPA noma, tupo hapa leo kwa nguvu za VIPA. Sasa utaona sisi utafananisha na sisi bwana, si hatari bwana. Si hatutaki chawa, hatutaki nini, si wenyewe vyawa kutosha. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi, nilipoenda saini kwa uwezo wa Mungu, lakini pale ambapo nilikuwa nimejikwaa na kuteleza, mimi ni binadamu, si malaika, maana yake sijakamilika. Asante sana.
Nashukuru, nadhani mmempata na kumsikiliza vizuri mwenyekiti.